Geita pia ni moja kati ya manispaa 18 za Tanzania zilizopata bahati ya kupitiwa na mradi huu wa ULGSP. Geita imetueleza mipango na mikakati ya kuepukana na makazi holela. Hapa wametuonesha master plan itakayodumu kwa miaka 20.
Katika mradi huu tumefanikiwa kuandaa mpango kabambe wa matumizi au kwa kizungu tunaita master plan. Mpango huu ni wa miaka 20 utekelezaji wake. Hatua iliyoko mpaka sasa hivi ni kuidhinishwa kwa ngazi ya wizara. Umuhimu wa hii master plan itatusaidia kama nyenzo ya kusimamia na kuendeleza mji wetu wa Geita, kwa sababu tumetenga maeneo ya matumizi mbalimbali. Kuna maeneo ya makazi, kuna maeneo ya viwanda. Kwa hiyo uendelezaji wowote utakaofanyika lazima uendane na master plan. Hivyo itasaidia katika kuboresha mji wetu na kucontrol. Makazi holela yalikuwepo, kwa sasa hivi tunaendelea kuyaboresha kwa sababu hata kama ni makazi holela inakuwa inaonyesha kwamba ni eneo la makazi. Kwa hiyo kama yale makazi katika mpango wetu yalionyesha eneo la makazi, tunaendelea kuyaboresha. Unasaidia kwa sababu katika mpango tumetenga matumizi mbalimbali kama ya viwanda. Kwa hiyo wawekezaji hata wanapokuja inakuwa rahisi kuwaelekeza tu maeneo ya viwanda yako wapi. Kwa hiyo inakuwa rahisi wao kuwekeza katika hayo maeneo na kuyaendeleza.
Mpenzi mtazamaji, mradi wa ULGSP umehakikisha kuwa idara mbalimbali zinaweza kupata taarifa na takwimu sahihi za walipa kodi wote pindi zinapohitajika. Halmashauri zilizoko kwenye mradi ziliwezeshwa na kuanzisha sehemu ya GIS, Geographical Information System Unit, kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa za kijiografia zitakazosaidia kuwa na kanzi data ya walipa kodi wote na kurahisisha ukusanyaji wa mapato pamoja na kusaidia idara nyingine.
GIS kama kirefu chake ni Geographical Information System, inahusika na mambo ya ukusanyaji wa taarifa ambayo ni tuna kitu tunasema non spatial na spatial. Maanake ni kwamba information ambazo ni tunaposema spatial ni zile kama tunasema coordinate majira ya nukta ile, na tunaposema non spatial maanake ni za kawaida, kama za jamii, labda za afya, za mazingira, za nini. Kwa ni kuchukuaji wa taarifa na uwekaji wa taarifa hizo nanili mbili zote, source mbili zote za information za kijiografia pamoja na ambazo sio za kijiografia, ambao ndo non spatial. Kuanzisha kwa kitengo hichi imetusaidia sana kwa sababu hapa tuna vitengo mbalimbali. Tuna kitengo cha fedha, yani idara fedha, kuna kama mipango miji, kama mipango miji pase kwetu, yani I mean ardhi, kuna vitu vingi tunaweza kupima, kujua viwanja vilivyopimwa ambavyo havijapimwa, kutengeneza ramani, na pia kuwa na database kama sisi ambao kwa maeneo yamepimwa, maeneo hayajapimwa. Kutokana na hiyo GIS kama hivyo ambavyo idara nyingi tunavyoingiliana. Kwa mfano kama nikija kwenye idara ya fedha, kama tool imesaidia kusaidia katika namna ya ukusanyaji wa mapato, kurahisisha. Alafu pia kwenye namna ambavyo hivyo unaweza ukafuatilia, yani ile hand to hand. Kwa hiyo ina maana ni fedha wana interact na sisi watu wa GIS, na tunaweza kujua kwamba huyu mtu jina lake ni fulani, anamiliki chanzo gani cha mapato na anapatikana wapi. Kwa hiyo ina maana hata ile kwamba ile juu muda ukifika labda mwezi wa fedha, mwaka wa fedha kwanza inabidi kitu fulani fulani kinanili. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kujua kwamba huyu anaenda sehemu fulani, tunaenda tu tuna collect hela hivyo. Na pia kujua kile jumla kwamba tuna vyanzo fulani na hela yake inapatikana kwa urahisi ni kiasi kadhaa. Kwa hiyo kunakuwa hamna namna ambavyo ya mwingiliano.
Mtazamaji, ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli za mradi na uzingatiaji wa taratibu za kimazingira ni moja ya jambo la msingi katika utekelezaji wa mradi wa ULGSP. Hii inasaidia wananchi hao waweze kuwa wamiliki wa mradi na kuutunza mara utakapokamilika. Pia kutokana na wananchi kushiriki kikamilifu katika mradi, inasaidia kuepusha migogoro isiyo ya lazima na kujenga hari kwa jamii husika katika kulinda na kutunza miundombinu iliyojengwa.
Kwanza tunashukuru jamii ya watu wa Geita wamepokea miradi vizuri kwa namna moja au nyingine, kwani kuna hatua ambazo tulizifanya kabla ya mradi haujaanza utekelezaji. Moja ya hatua tulizofanya ni kuitisha vikao vya wadau. Kuitisha vikao vya wadau hususan wadau wa maji, wadau wa umeme, wadau wa simu hizi na mitandao ya simu, kwa ajili ya kuhamasisha, ni kuwapa taarifa fupi ya nini kinachoendelea au nini kinachokuja Katika maeneo yetu ya Geita, hususan miradi ya ULGSP. Kingine tulifanya uhamasishaji kutumia mikutano ya hadhara katika mitaa mbalimbali ambayo miradi ilikuwa inatekelezwa. Lengo ni kuwaweka wananchi aware na hii miradi ya ULGSP, waelewe maana miradi ya ULGSP, waelewe miradi ya ULGSP ina conditions zipi, inamaanisha kwamba taratibu zake zikoje. Tunafahamu kwamba miradi ya ULGSP huwa haihitaji aina yote ya malalamiko, na pindi inapotokea kuna malalamiko inakuwa ni athari kwa halmashauri ya mji na athari kwa mradi. Kwa hiyo tunawaweka wananchi aware ili isitokee aina yote ya malalamiko ambayo inaweza kapelekea miradi yetu ikafeli.
Kwa miradi ambayo inatekelezwa na ambayo imeshakwisha kutekelezwa kwa halmashauri yetu, tumefanya tathmini ya athari za mazingira, na lengo kama ulivyosema ni kwamba tunataka kujua kama hiyo miradi wakati wa utekelezaji inaweza ikawa na madhara, au kama ikitokea basi madhara yakatokea, tuweze kujua namna gani ya kuweza kuyazuia. Kwa hivyo tumefanya tathmini ya athari za mazingira kwa miradi yote. Kuna mradi wa barabara, barabara zipo tatu. Kuna ambayo imeshakamilika, barabara ya Jimboni Road, lakini kuna nyingine ipo kwenye utekelezaji au matengenezo ambayo ni ya American Chips Katundu, lakini ipo nyingine ya madini KKT na yenyewe ipo kwenye matengenezo, lakini yote imeshafanyiwa tathmini ya athari za mazingira.
Mtazamaji, tumeona faida nyingi za mradi wa ULGSP katika halmashauri ya mji wa Geita. Sasa jukumu la halmashauri ni kusimamia mradi ili udumu, na kwa upande wa wananchi washiriki kulinda miundombinu ya mradi.
Cha kwanza ni kwamba siku zote sisi kama halmashauri kabla ya kutekeleza mradi wowote tunashirikisha wananchi wetu waone umuhimu wa kuwepo na mradi ule, lakini pia waone umuhimu wa kulinda miradi hii, maana inatumia fedha kubwa sana. Na wananchi wetu ni watu ambao wamepokea miradi hii kwa furaha kubwa na wametuthibitishia kabisa kwamba watahakikisha kwamba miradi hii inalindwa kwa namna yoyote ile pasiwepo na uharibifu. Lakini hatutakomea hapo, tutaendelea kuwa tunaelimishana kwa njia ya mikutano kuona umuhimu wa kulinda miradi yetu kwa sababu imetumia fedha kubwa sana.
Shukrani zangu nipende kutoa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa juhudi ambazo wanafanya kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Tuombe program zote ambazo zinaanzishwa katika halmashauri zetu. Nitoe rai tu kwamba wananchi wako tayari na wanatoa ushirikiano mzuri katika kuhakikisha kwamba inatekelezwa vizuri na inatunzwa na kulindwa. Naamini kwamba hii ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani za chama, naamini tutakuwa tukiendelea kushirikiana na mikakati na mipango ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kuhakikisha kwamba programu zote kama zilivyo katika ilani hadi kufikia uchaguzi mwingine tena zote zitakuwa zimekamilishwa.